Ndiyo, nani apinge?
Nani apinge?
Mahala popote utakapokuwepo, Mungu ataachilia ulinzi ili ya kulinde, maadamu umemtii yeye na kumtegemea katika maisha yako. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na ule mstari wa 12, mstari wetu wa mstari wa pili, Biblia inasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Mstari wa 13, na ni nani atakayewadhuru mkiwa na juhudi katika kutenda mema? Anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani atakayewadhuru mkiwa na juhudi katika kutenda mema?
Mungu akisema ndiyo, nani apinge?
Nani apinge?
Nani apinge? Isilowezekana kwa mwanadamu kwake ni rahisi.
Rahisi kwake Mungu wetu.
Kwake ni rahisi. Mungu akisema ndiyo, nani apinge?
Nani apinge?
Nani apinge? Isilowezekana kwa mwanadamu kwake ni rahisi.
Rahisi kwake Mungu wetu.
Huwa anajaribu pia kusimulia, lakini kwa sababu ya ulinzi wa Mungu, mahala popote utakapokuwepo, Mungu ataachilia ulinzi ili ya kulinde, maadamu umemtii yeye na kumtegemea katika maisha yako. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na ule mstari wa 12, mstari wetu wa mstari wa pili, Biblia inasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Mstari wa 13, na ni nani atakayewadhuru mkiwa na juhudi katika kutenda mema? Anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani atakayewadhuru mkiwa na juhudi katika kutenda mema? Maana yake hapa tunapewa uhakikisho wa ulinzi wa Mungu wa watu wenye utii, wakiishi kwa bidii na wakitenda mema, hakuna atakayewadhuru. Hata akijaribu, Mungu yupo kwa ajili ya kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachopaswa hapa ni utii. Kwa hiyo unapomtii Mungu na kumtegemea, haijalishi kuna dhoruba gani inaweza ikasimama juu ya maisha yako, Mungu atakupigania, Mungu atalinda uzao wako, Mungu atalinda wakao katika nyumba yako, Bwana atalinda biashara yako, Bwana atalinda kile unachokishika, Mungu ataachilia ulinzi. Lakini anasema mkiwa na juhudi katika kutenda mema. Hapo maana yake kinacholengwa ni utii na kumtegemea Mungu. Kwa hiyo juhudi ya kutenda mema inaachilia ulinzi katika maisha ya kwangu na ya mimi na wewe, kwamba tunakuwa tunalindwa na Mungu. Na anasema hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawadhuru maadamu mnamtii Mungu na kumtegemea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atalinda biashara unayofanya, atalinda kazi yako unayofanya, atalinda kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mfugaji, chochote utakachoshika Mungu ataachilia ulinzi katika maisha. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikasimama na hata kikiweza kuidhuru hiyo biashara yako. Wakati mwingine tu ni hofu, unaweza ukawa unapita kwenye hofu, kwenye mtikisiko wa uchumi, unaanza kuwaza labda niende kwa Karumanzira, mbona biashara yangu imeyumba. Na ndio maana sasa kila unachokigusa adui anakisambaratisha. Sio kwa sababu hujui biashara, inawezekana kwa sababu hujamtii na kumtumainia Bwana. Ndio maana pale ulinzi haupo. Kwa hiyo ikiachiliwa tu chuma ulete, basi kuisha habari, hawezi kuendelea. Ikiachiliwa madoa ya kuwazuia wateja wasifike kwako, basi tayari wateja wanakimbia. Ni kwa sababu gani? Biashara yako haina ulinzi. Kwa hiyo unapaswa umuombe Mungu, ukimtii na kumtegemea yeye, na ukamuomba yeye, Mungu ataifunika ile biashara yako, itaendelea kunawiri, itaendelea kunawiri. Na Mungu unamuona akikupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mahali ulipo usije ukajikataa ukaona kama kwamba mimi nimeshindwa maisha, Mimi siwezi. Anza na kila ambacho Mungu alichokupa, kithamini hicho hicho. Hata kama ni biashara ya kukaanga karanga, hiyo hiyo isimamie. Bwana atafungua baraka, atakubariki kwenye kazi ile ile, na atafungua milango mingine ya fedha, na Mungu atakubarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu akalindwa na Mungu katika maisha yake. Akawa amezungukwa na ulinzi wa Bwana, akimtegemea yeye na akitembea katika unyofu wa moyo na ukamilifu wa Bwana. Mungu akaachilia ulinzi kwa ajili ya Ayubu kwa sababu ya moyo wake utii, namna ambavyo alikuwa anamtii Mungu na kumtegemea, namna ambavyo alikuwa amejitoa kwa Bwana. Mungu akaachilia malaika wakamlinda Ayubu. Kwa hiyo chochote alichokuwa anakigusa kinafanikiwa, chochote alichokuwa anakifanya kinafanikiwa, ni kwa sababu ya ulinzi wa Mungu ambao Mungu alikuwa ameachilia. Inawezekana leo hii umejaribu mambo mengi lakini hujafanikiwa. Inawezekana adui ametia mkono kwa sababu hakuna ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Nami nakutabiria katika ibada ya leo, Mungu akaachilie ulinzi katika maisha yako, akaachilie ulinzi katika biashara yako, akaachilie ulinzi katika afya yako, akaachilie ulinzi kwa chochote utachokugusa. Mungu atakubarikia na kuachilia ulinzi usiodumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakuona watu ukinawiri, ukichanua kwa sababu ya ulinzi wa Bwana. Wengine watafika watasema nipeleke, labda kuna mahala wewe mwenzangu umepata hiki kitu, lakini utamwambia ni Bwana ambaye ameachilia ulinzi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ayubu akaishi maisha ambayo nilikuwa ya kunawiri, kwa leo tungesema, na Biblia inasema alikuwa na vitu vyote. Kwa leo tungesema labda alikuwa ni trillionaire au bilionea, kwa sababu alikuwa na fedha, Mungu alikuwa amembarikia na ulinzi ulikuwa juu yake. Na ndio maana hata baada ya hivi vitu vilivyoondoka, Biblia inasema Ayubu alibarikiwa zaidi ya hivi vitu ambavyo alibarikiwa, ni kwa sababu ya ulinzi wa Mungu. Na mimi nataka nikwambie ulinzi wa Mungu katika maisha yako, chochote utakachokifanya Mungu ataenda kubariki. Tatizo kwamba ni wewe kuamini kama ulinzi wa Mungu uko juu ya maisha yako. Unajua shida ni nini? Unajua shida sio Yesu unayemuomba au Mungu unayemuomba. Changamoto inaweza pia ikawa ni imani. Yaani unaenda kwa kubahatisha.